Utukufu kwa Yesu.
I want to share with you something that can help you.
Nataka nikushirikishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia,
Very important.
cha muhimu sana.
We need to know the God whom we serve
Tunapaswa kumjua Mungu tunayemtumikia kwenye maisha yetu,
in our life, because the true God cannot be collected.
kwa sababu Mungu wa kweli hawezi kusahihishwa.
I mean,
Namaanisha
our God
Mungu wetu
cannot be collected.
hawezi kusahihishwa.
You cannot collect God.
Hauwezi kumsahihisha Mungu,
And nobody can collect God.
na hakuna mtu yeyote anayeweza kumsahihisha Mungu, kwa sababu wakati wote Mungu yuko sahihi.
Because always God is right. Even if you don't say that he's right,
Hata kama we huoni kwamba yeye yuko sahihi,
but it cannot change him to be the right God.
lakini hilo haliwezi kumbadilisha kuwa Mungu sahihi.
So God, he cannot be collected.
Kwa hiyo Mungu hawezi kabisa kusahihishwa.
Never. He cannot.
Kamwe hawezi.
No matter you are going which kind of circumstance,
Haijalishi unapitia hali ya namna gani,
always God is fair,
wakati wote Mungu yuko sawa,
and God, he cannot be collected.
na Mungu hawezi kusahihishwa.
You cannot collect God to say why I'm living this life.
Hawezi kumsahihisha Mungu na kusema kwa nini naishi maisha haya,
Because he can allow anything
kwa sababu anaweza kuruhusu kitu chochote kwenye maisha yako, na hakuna wa kumhukumu Mungu, hakuna wa kumlaumu Mungu.
in your life, and nobody can judge God. Nobody can condemn God. Even if you condemn, you are making your own noise.
Hata ukimlaumu unajipigia kelele we mwenyewe.
Why the thing happened to me?
Kwa nini jambo hili limetokea kwangu?
So you are telling who?
Kwa hiyo unamwambia nani sasa?
You are telling God.
Unamwambia Mungu.
God always is excellent.
Wakati wote Mungu ni mkamilifu kabisa, hata kwenye hali yako Mungu ni mkamilifu.
Even in your situation, God is excellent. You cannot say why this?
Huwezi kujiuliza kwa nini hivi,
Why I want this?
kwa nini nimepitia hili.
No.
Hapana,
Nobody, he knows what is going to go through in his life.
hakuna mtu hajui atapitia kitu gani kwenye maisha yake.
Nobody.
Hakuna mtu yeyote.
Who knows what is in front of him?
Ni nani anayejua kilicho mbele yake?
Who?
Nani?
Who knows what is front of him?
Ni nani anayejua kilicho mbele yake?
Nobody.
Hakuna yeyote.
Our situation is hidden before God.
Hali zetu zimefichika
Before God.
mbele za Mungu.
God, he hide our situation.
Mungu amezificha hali zetu,
Because if he could open what we are going to go through,
kwa sababu kama angetufunulia tutakayoyapitia,
you find yourself dying before reaching there.
utajikuta unakufa kabla hujaifikia.
If God could open
Kama Mungu angefunua
all that he wanted us to go through,
yote ambayo tunatakiwa tuyapitie,
after just watching that movie
baada ya kuiangalia tu hiyo filamu ya hali ambazo unaenda kuzipitia, unakufa.
of the situation we're going to go through, you die. So the way of God is hidden
Ndio maana njia za Mungu zimefichwa mbele za macho ya wanadamu.
before the eyes of man. And David is telling us we must give God glory in every circumstance.
Na Daudi anatuambia lazima tumpe Mungu utukufu katika kila hali.
Why?
Kwa nini?
He reached level to realize, even if you're a man of God, you have your own challenge.
Alifikia kiwango cha kuelewa hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu una changamoto zako.
So to be a man of God cannot remove you from going through what God wants you to go through.
Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu hakuwezi kukuondoa wewe kwamba usipitie kile ambacho Mungu anataka ukipitie.
I think you get what I'm saying, eh?
Nafikiri unapata ninachokisema.
To be a man of God cannot just make you to be maybe a person who cannot go through anything.
Kuwa mtumishi wa Mungu hakutakufanya wewe uwe mtu ambaye hutapitia chochote.
No.
Hapana.
Our faith to God is tested through what we are going through.
Imani zetu kwa Mungu zinajaribiwa kupitia mambo tutakayoyapitia.
And by the way, even if you cancel,
Na hata hivyo pia, hata ukiamua kufuta, bado yako hapo hapo.
still there. Because you have your way, and in your way, God is perfect.
Ni kwa sababu una njia yako na katika njia yako Mungu ni mkamilifu.
So many challenge is new before our eyes,
Kwa hiyo changamoto nyingi ni mpya katika macho yetu, lakini sio mbele za Mungu.
but not before God. Before God.
Sio mbele za Mungu.
And you cannot collect God because of your challenge.
Na huwezi kumsahihisha Mungu kwa sababu ya changamoto yako.
Never.
Kamwe.
Where are you, God? Why you allow this?
Uko wapi Mungu?
Why you allow this?
Kwa nini umeruhusu hili?
Why me I went through this?
Kwa nini mimi nimepitia jambo hili?
You are asking God.
Unamuuliza nani?
Because God cannot be blamed.
Kwa sababu Mungu hawezi kushutumiwa.
You cannot judge.
Hawezi kumhukumu.
You cannot collect him.
Hawezi kumsahihisha.
Never.
Kamwe.
Because God, he cannot be collected
Kwa sababu Mungu kamwe hawezi kusahihishwa na mwanadamu.
with a human being. If you want to collect God because of your situation, do one thing.
Kama unataka kumsahihisha Mungu kwa sababu ya hali yako, fanya kitu kimoja.
Why God?
Kwa nini Mungu umeniumba kuwa mwanaume?
You create me a man? Can you change me to be a woman now?
Unaweza kunibadilisha sasa hivi niwe mwanamke?
Because if I'm a woman, I'll be getting money from men.
Kwa sababu nikiwa mwanamke nitakuwa napata hela kwa wanaume.
I'll be married, so a man will be supplying the money to me.
Nitaolewa. Kwa hiyo mwanaume atakuwa akinipa fedha.
So a man will be fighting to get money for me.
Kwa hiyo mwanaume atakuwa anapambana anitafutie mimi fedha.
Praise God, hallelujah. So, but God in your house, He is perfect God.
Lakini Mungu katika nyumba yako ni Mungu mkamilifu.
He cannot be collected with a human being.
Hawezi kusahihishwa na mwanadamu.
No matter circumstance, no matter challenge, a lot of challenge that we are going through, God knows it before us entering there.
Haijalishi hali yoyote, haijalishi changamoto, changamoto nyingi tunazozipitia, Mungu alishazijua kabla sisi hatujaingia katika hizo changamoto.
So our why
Kwa hiyo kwa nini yetu
cannot change God.
haiwezi kumbadilisha Mungu.
Cannot change God.
Haiwezi kumbadilisha Mungu.
That's why he's very close for those who praise him, not those who complain him.
Ndio maana yuko karibu zaidi na wale wanaomsifu kuliko wale ambao wanalalamika.
He said he can make a person poor.
Alisema kwamba anaweza kumfanya mtu kuwa maskini, anaweza kumfanya pia mtu kuwa tajiri.
He can make a person rich. And he is correct.
Na yeye ni mkuu.
He's correct in what he's saying always.
Yuko sahihi katika hicho alichokisema.
So you're not going to say why I'm poor.
Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini mimi ni maskini?
Why I'm not educated.
Kwa nini mimi sio mtu niliyesoma?
You cannot say that.
Huwezi kusema hivyo.
You are complaining to who?
Kwa hiyo unamlalamikia nani sasa?
We must ask more help to God, not to complain to God or to collect God.
Ni lazima tumuombe Mungu zaidi atusaidie na sio kumlalamikia au kumsahihisha Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If the blind person, they worship God,
Kama vipofu wanamwabudu Mungu, jiulize mwenyewe.
ask yourself. Ask yourself.
Wewe jiulize tu mwenyewe.
Can we took your eye that you see
Je, tuyachukue hayo macho yako ambayo yanaona,
so we can give you the blind eyes,
tukupe macho ya kipofu ili kwamba uone
so that you can see how painful to live without seeing even your lovely one.
jinsi gani inavyoumiza kuishi pasipo kuona hata mpenzi wako,
How painful.
jinsi gani inavyoumiza.
That's why us, those who are saying ourselves, we are seeing, we are okay, seeing,
Ndio maana sisi ambao tunasema kwamba tunaona tuko sawa,
we are committing a sin from those who they are blind.
tunafanya dhambi tofauti na wale
Because we have pride.
ambao hawaoni, kwa sababu
We have pride.
tuna majivuno,
The pride of seeing everything that we see.
majivuno ya kuona kila tunachokiona.
But the blind people,
Lakini vipofu wanaomba Mungu, kama itakupendeza
they are asking, God, if it will praise you, just for one day,
angalau kwa siku moja, yafungue macho yangu niuone uumbaji wako kabla sijafa.
open my eyes to see your creation before me die. Their prayer.
Hayo ni maombi yao, sio malalamiko.
Not complaining. The prayer of blind say, God, before me to die,
Maombi ya vipofu mbele za Mungu ni kwamba kabla mimi sijafa, tafadhali
please open my eyes so that I can see your creation
yafumbue macho yangu ili kwamba niuone uumbaji wako kabla sijafa.
before dying. But your prayer, your prayer, why so and so?
Lakini maombi yako, maombi yako, kwa nini hivi na hivi?
Why so and so?
Kwa nini hivi na hivi?
Why so and so?
Kwa nini hivi na hivi?
Why so and so?
Kwa nini hivi na hivi?
Why I'm not married?
Kwa nini sijaolewa?
You know, when you ask yourself why I'm not married,
Unajua unapouliza kwa nini sijaolewa,
the answer is simple.
jibu ni rahisi.
You know, when you go to Kariakoo,
Unajua unapoenda Kariakoo kuna wanaume wengi wako kule.
there are a lot of men there. Simple.
Ni rahisi sana.
Because You know, to get married is very simple.
Kwa sababu kuolewa ni kitu rahisi sana.
Very simple.
Ni rahisi sana.
But the problem, you lose confidence.
Lakini tatizo ni kwamba huna ujasiri.
You don't have confidence.
Huna ujasiri.
It's a problem.
Hili ni tatizo.
You don't have confidence.
Huna ujasiri.
Not saying why I'm not married.
Sio useme kwa nini sijaolewa.
So you're complaining to who?
Kwa hiyo sasa unamlalamikia nani?
Why? Why? Why?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
The problem, you are not confident.
Tatizo ni kwamba wewe huna ujasiri.
Because when you are saying why, you are complaining to God.
Kwa sababu unaposema kwa nini, unamlalamikia Mungu.
Why?
Kwa nini
You not bring here or brought here my lovely one?
hukuniletea mpenzi wangu?
So you're collecting God, the time is going.
Kwa hiyo unamsahihisha Mungu kwamba muda unaenda.
Simple.
Ni rahisi.
If you see God is delaying to give you the husband,
Ukiona Mungu anachelewa kukupa mume,
there's some things need confidence.
unajua kuna vitu vinahitaji ujasiri sana.
You go to Kariakoo, you saw a man there saying, hey, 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 hey.
Unaenda Kariakoo, unamwangalia, unamwona mwanaume pale,
You are my husband from today, let us go home.
unamchukua unamwambia kuanzia leo wewe ni mume wangu.
Simple.
Ni rahisi.
So, if you cannot have that confidence,
Kama huna huo ujasiri,
just be humble before God.
basi nyenyekea mbele za Mungu,
The giver of everyone.
mtoaji wa kila kitu.
You go there to Kariakoo. Hey, hey, ya leo, leo, ya leo, leo. Ya kutoka Dubai, ya kutoka China. Unamwangalia. Hey, leo, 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 leo. Dada, dada hii, dada hii. Kumbe wanataka kumnasa. Shika tu mkono pap. Twende. Why I'm saying this?
Kwa nini nasema hivi?
We must live the life of truth.
Lazima tuishi maisha ya kweli
If indeed we are true Christian.
kama kweli sisi ni Wakristo halisi.
No matter which kind of challenge
Haijalishi ni changamoto aina gani na hali, lazima tutambue
and the circumstance, we must acknowledge the position of God in our life.
nafasi ya Mungu katika maisha yetu,
That God, He cannot be collecting anything.
kwamba Mungu hawezi kusahihishwa katika jambo lolote,
And everything is happening in your life
na kila kinachotokea kwenye maisha yetu,
is our final helper.
yeye ndiye msaada wetu wa mwisho.
We should not say why I went through this.
Tusiseme kwa nini nimepitia jambo hili.
We must say, God, you are my helper in what I'm going through.
Lazima tuseme Mungu, wewe ndiye msaada wangu katika jambo hili ninalopitia.
We should not find the people who cause of the problem that you went through.
Tusiwatafute watu ambao ndio chanzo cha tatizo unalopitia.
No, no, no.
Hapana.
If you are in trouble, you are in trouble.
Kama uko kwenye tatizo, uko kwenye tatizo.
That's why there's a different category in the life of a human being.
Ndio maana kuna migawanyiko mbalimbali kwenye maisha ya mwanadamu.
Praise hallelujah. Somebody started this.
Kuna mtu ameanzisha jambo hili,
He went, he stopped.
akaenda baadaye akaacha, akaenda upande huu mwingine, akaenda akaacha, akaenda upande huu.
He went on this side. He went, he stopped. He went this side. But in every steps, glory belongs to Jesus Christ.
Lakini katika kila hatua utukufu ni kwa Yesu Kristo.
So among the things that is very important
Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana ni kubakia kwake,
is to remain in Him no matter circumstance.
haijalishi hali yoyote,
Because we cannot collect God.
kwa sababu hatuwezi kumsahihisha Mungu.
I've stayed somewhere.
Nimekaa mahali fulani, nilikuwa nafanya biashara, sikufanikiwa, sijui, nilikuwa naomba kwa bidii, nilikuwa nafunga kwa bidii.
I was doing business. I did not achieve. I don't know. I was praying hard. I was fasting hard.
Hapana.
No, maybe God, He has a good plan for you.
Labda Mungu ana mpango mkubwa zaidi kwa ajili yako.
Challenge makes us to be strong to the future.
Changamoto hutufanya tuwe watu hodari siku zinazokuja.
How can you help those who they are coming and they are giving up in the situation?
Unawezaje kuwasaidia wale wanaokuja kwako ambao wamekwama kwenye hali mbalimbali?
How can you help them?
Unawezaje kuwasaidia?
You must go through first so that those who they be coming,
Lazima upitie wewe kwanza, ili kwamba wale ambao watakuwa wanakuja sasa
we keep encouraging them.
utakuwa ukiendelea kuwatia moyo.
Cheer.
Furahini, Mungu anaishi, Mungu yu pamoja nao,
God is alive. God is with you. Because you went through this circumstance.
kwa sababu ulipitia hali hiyo.
So God, the true God, cannot be collected.
Kwa hiyo Mungu wa kweli hawezi kusahihishwa.
So your challenge and your pain,
Kwa hiyo changamoto yako na maumivu yako
you cannot use to collect God.
hauwezi kuyatumia kumsahihisha Mungu, kwa sababu Mungu ni mkamilifu.
Because God is perfect. Think the day He created a human being.
Tangu alipomuumba mwanadamu,
And everything that he created, God was right.
na kila alichokiumba Mungu kiko sahihi.
Even when he put in your mother's womb,
Na hata alipokuweka kwenye tumbo la mama yako, sio kwa bahati mbaya,
it's not by mistake. He was correct to put me and you in our mother's womb.
alikusudia kuniweka mimi na wewe kwenye matumbo ya mama zetu.
So we need to know one thing.
Kwa hiyo tunahitaji kujua jambo moja.
We should not allow any kind of circumstance, any kind of pain to trap us or to change us from trusting him
Tusiruhusu hali ya aina yoyote, maumivu ya aina yoyote yatutege au yatubadilishe katika hali ya kumwamini yeye Mungu
and knowing that God is perfect
na kujua kwamba Mungu ni mkamilifu katika kila kitu.
in everything. God is available in every circumstance.
Mungu yupo na katika kila hali.
As long we are breathing.
Kwa kuwa tunapumua,
If devil could open your eyes to see the plan of devil upon your life,
kama Mungu angefunua macho yako uone mpango wa shetani juu ya maisha yako, mpendwa,
my dear, you could praise him better you can.
ungemsifu Mungu kadiri uwezavyo.
But because you don't see,
Lakini kwa sababu huoni,
God is remaining quiet. God is remaining what?
ndio maana unabakia kimya.
God is remaining what? Quiet.
Mungu hukaa kimya.
The Bible is telling you,
Biblia inatuambia
when the people of Israel were coming from Egypt,
wana wa Israeli walipokuwa wanatokea Misri,
God, he fight for them.
Mungu aliwapigania
He led them.
akawaongoza, lakini wakafika mahali fulani
But they reached somewhere. They started seeing, they wanted to collect God.
wakataka kumsahihisha Mungu.
Why this?
Hii ndio nini?
If you are true, why this?
Kama wewe ni wa kweli, kwa nini hivi?
Why this?
Kwa nini hivi?
God said, Moses, these people, I cannot go with them.
Mungu akasema, Musa, hawa watu siwezi kwenda pamoja nao, kwa sababu kitakachoenda kutokea, naenda kuwaua wote.
Because what is going to happen? I'm going to kill all of them. Do you get it?
Unaona?
I'm going to kill all of them in the desert.
Naenda kuwaua wote jangwani, nitawaua wote.
I will kill all of them. Why?
Kwa nini?
Because these people, they don't remember where I took them.
Kwa sababu hawa watu hawakumbuki nilikowatoa, hawakumbuki.
They don't remember. What they're meditating now, complaining now, is challenge.
Wanachotafakari sasa, wanacholalamikia sasa ni changamoto.
They don't see my greatness.
Hawauoni ukuu wangu.
So they are living like they don't know me.
Kwa hiyo wanaishi kama hawanijui mimi.
So now they are deciding to worship the idol, to say, this one is our God.
Kwa hiyo sasa wanaamua kuabudu sanamu, kusema kwamba hii sanamu ndiye Mungu wetu.
God said, Moses,
Mungu akasema, Musa, hawa watu wananisahihisha mimi, na kwa sababu wananisahihisha mimi, siwezi kwenda pamoja nao.
these people, they are collecting me. Because they are collecting me, I cannot go with them. The only solution, I will kill all of them.
Suluhisho pekee ni kwamba nitawaua wote,
Because I, God, am right,
kwa sababu mimi Mungu ni mkamilifu, niko sahihi katika njia zangu zote.
very right in all my way. So you're a Christian.
Kwa hiyo wewe ni Mkristo,
He makes a way to be in his presence.
amefanya njia ya wewe kuwepo kwenye uwepo wake.
He makes a way.
Amefanya njia.
He is correct in everything.
Yuko sahihi katika kila kitu.
You should not allow the challenge to make you to collect God.
Usiruhusu changamoto ikufanye kwamba umsahihishe Mungu.
Remove the pride of speaking and seeing.
Ondoa kiburi hicho cha kuzungumza na kuona.
You speak because you see.
Unaongea kwa sababu unaona.
You condemn because you see.
Unalaumu kwa sababu unaona.
You complain because you see.
Unalalamika kwa sababu unaona.
Because you can speak.
Kwa sababu unaweza kuzungumza.
You judge because you can speak. You have the mouth.
Unahukumu kwa sababu
Because you have the mouth.
unahukumu kwa sababu una kinywa.
You judge because you have the mouth to speak.
Unahukumu kwa sababu una mdomo wa kuongea.
You are proud because you have eyes to see.
Una kiburi kwa sababu una macho ya kuona.
You are collecting others because you see.
Unawasaisha wengine kwa sababu unaona.
You are better.
Wewe ni bora zaidi.
Very right.
Yaani uko sahihi kabisa.
Those are pride of seeing
Hicho ni kiburi cha kuona na kuzungumza.
and speaking. That makes a human being
Hicho kinamfanya mwanadamu azungumze.
to speak, to collect God. I want to tell you, God, he cannot be collected.
Nataka nikwambie, Mungu hawezi kusahihishwa.
God is right.
Mungu yuko sahihi.
He is collected. He's very collect.
Yuko sahihi kabisa.
Even in your circumstance, even in the pain that you are going through,
Hata kwenye hali yako hiyo, hata kwenye maumivu unayopitia, Mungu yuko sahihi.
God is correct. I was not supposed to go through this.
Sikustahili kupitia jambo hili.
So you wanted who?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nani?
The friend of Job, they said, Job, the friend of Job,
Rafiki za Ayubu walimwambia Ayubu,
they said, you are complaining.
unalalamika, unasema kwa nini nimepitia hili?
You are saying, why I went through this? Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
The mouths God give us,
Vinywa ambavyo Mungu ametupa
not to curse, not to complain, but to give him praise.
sio kwa ajili ya kulaani, si kwa ajili ya kulalamika, lakini kwa ajili ya kumpa yeye sifa.
The purpose that God makes you to speak,
Sababu inayokufanya wewe uzungumze
because God knows one thing.
ni kwa sababu Mungu anajua kitu kimoja.
One day you will lift your voice
Siku moja utainua sauti yako na kumpa sifa.
to give him praise. Why God give you the body?
Kwa nini Mungu amekupa mwili?
Why God give you the hands?
Kwa nini Mungu amekupa mikono?
Because you know one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja.
Even if you are blind or you cannot speak, but you will clap your hands for him.
Hata kama wewe ni kipofu au huwezi kuzungumza, lakini utapiga makofi.
To tap the blessing from God,
Kuweza kudaka baraka kwa Mungu ni pale tu utakapojua yuko sahihi na mkamilifu
it's only when you know he is right and perfect in his way. Even in the pain that you are going through,
kwenye hata katika maumivu unayopitia, Mungu yuko sahihi.
God, he is right. Devil, he cannot have access with you,
Shetani hawezi kupata nafasi kwako,
but because of pride, of speaking and seeing,
lakini kwa sababu ya majivuno ya kuona na kuongea na kuona,
God is saying,
Mungu atasema,
my son devil, can you come?
mwanangu shetani, hebu njoo,
Just teach this person
hebu mfundishe huyu mtu
to know that I am true God.
ili ajue kwamba mimi ndiye Mungu wa kweli.
Praise God. Yeah. So devil will teach you
Kwa hiyo shetani atakufundisha
as he did it to Job.
kama alivyofanya kwa Ayubu.
He said, now Job is righteous.
Akasema sasa Ayubu sasa amekuwa mwenye haki.
Devil, do you have seen Job?
Shetani, umemwona Ayubu?
Yes.
Ndiyo.
He's my servant.
Ni mtumishi wangu.
Now he's perfect.
Sasa ni mkamilifu.
Go visit him.
Nenda kamtembelee, zungumza naye, mimi nitakuwa kimya.
Talk to him. May I be quiet? He said, sir, remove fire.
Akamwambia, Bwana, ondoa moto.
Okay, it's okay.
Akasema sawa.
He removed the fire.
Akauondoa ule moto.
Keep talking to Job.
Akamwambia endelea sasa kuzungumza na Ayubu.
And all of us, we have read what happened to Job.
Na sisi sote tumesoma kilichompata Ayubu.
He finally reached level to say,
Mwishowe akafikia kiwango cha kusema.
najua waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayazuiliki. So he have never knew that.
Kwa hiyo alikuwa hajawahi kujua jambo hilo,
That the God who allow
kwamba Mungu aliyeruhusu
good to you, he can allow bad to you.
mema kwako anaweza pia akaruhusu na mabaya, ili akufundishe kwamba mimi ndimi niko ambaye niko, na hakuna mtu kama mimi.
To teach you that I am that I am, and nobody like me. I'm operating like the way I want.
Nafanya kama jinsi nitakavyo, nafanya kama jinsi nitakavyo.
I'm doing like the way I want. Even if you have a problem, I'm the one.
Hata ukiwa na tatizo, mimi ndiye ambaye naweza kukukomboa, naweza kukuponya kwa wakati wangu mwenyewe.
I can deliver you. I can heal you at my own time. I know the way of salvation.
Ninaijua njia ya wokovu, naijua njia zote inayoweza kufanya uokolewe, mimi Mungu ninaijua.
I know all the way that can make you to be saved. I, God, I know. So it's better to worship and to ask his help.
Kwa hiyo ni afadhali umwabudu na kuomba msaada wake.
Is our help.
Yeye ndiye msaada wetu,
But not to collect God.
lakini sio kumsahihisha Mungu.
No.
Hapana,
I was not supposed to go through this.
sikupaswa kupitia jambo hili.
No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
You are not right.
Haupo sahihi
In this area, you are not fair.
katika eneo hili, hauko sawa.
God, you are not fair.
Mungu kwa kweli kabisa haupo sawa katika eneo hili.
In this area. I know you are hearing.
Najua unanisikia na unajua ninachosema.
And you know what I'm saying. God is saying, okay,
Mungu atasema sawa, siko sawa.
I'm not fair. Fine.
Sawa.
Thank you. Let me give you the problem of Job.
Ngoja nikupe tatizo la Ayubu,
And this one I will remove for you.
alafu hili la kwako naliondoa.
No, do you see now?
Unaona sasa?
This is a big mistake now.
Hili ndio kosa kubwa sasa.
No challenge is small.
Hakuna changamoto ambayo ni ndogo.
Every challenge, every pain is pain.
Kila changamoto, kila maumivu ni maumivu tu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
No pain is small.
Hakuna maumivu ambayo ni kidogo.
That's why
Ndio maana
The life we are living as a Christian
Maisha tunayoishi kama Wakristo yako namna hii.
is like this. Ukichukua nyundo ukampiga mtu kwenye kidole, alafu mwingine akachukua kisu akamchana kidogo mtu kwenye nini, ikatoka damu. Huyu analia na huyu analia. Mwingine anasema, wewe unalia nini? Wewe unalia nini? Unalia nini? Wewe umeumia kama mimi. Do you get what I'm saying? You are saying why I'm crying.
Unaniuliza kwa nini nalia?
Do you know what I'm feeling?
Hivi unajua najisikiaje?
Amna bwana, amna. Nisingome nisingelia. No, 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 no. If I could me, I could not cry.
Ingekuwa mimi nisingelia.
If I could me, I could not cry.
Ingekuwa mimi nisingelia.
I could not cry.
Nisingelia.
Small thing like this.
Yaani umeumia kidogo hivi.
Ila ukikuhamishia muda huo, you can't speak. So meaning, God is correct in every circumstance and pain that we are going through.
Maana yake Mungu yuko sahihi katika hali zote na maumivu ambayo tunayapitia.
What we need,
Tunachokihitaji, lazima tuhakikishe kwamba
we must make sure we should not lose focus
tusipoteze lengo letu
from different circumstances that we are going through.
kwenye hali mbalimbali tunazozipitia.
It's all about giving God praise
Ni kwa habari ya kumpa Mungu sifa
in our circumstance.
katika hali zetu.
The Bible is telling us, for more guidance, the book of John,
Biblia inatuambia kitabu cha Injili ya Yohana
chapter 11, verse 1 up to 4 there.
sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4.
What is saying?
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Do you get it? Do you get it? He said, the pain that is going through Lazarus,
Kwamba maumivu anayoyapitia Lazaro hayakutoka kwa shetani, lakini Mungu aliyaweka kwa makusudi kabisa,
it was not from devil, but God, he put it purposely so that he may glorify himself through his son.
ili kwamba ajitukuze mwenyewe kwa kupitia mwanae.
So meaning,
Maana yake
there are some things we may go through,
kuna maumivu unaweza kupitia, lakini Mungu anatuhitaji tuujue ukuu wake.
but God, he wants us to know his greatness. He may allow you to go to any witch doctors
Anaweza karuhusu uende kwa waganga wa aina yoyote
and you cannot get a solution.
na usipate suluhisho.
Finally, we come back to him.
Hatimaye utarejea kwake.
One day I said,
Siku moja nilisema
at the end of the day, God is needed.
mwisho wa siku Mungu anahitajika.
There are some people that went a different witch doctor to find the life.
Kuna watu walienda kwa waganga mbalimbali kutafuta maisha.
Even there are some instruction that was a given.
Hata kuna baadhi yao walipewa maelekezo, hata sasa wanashangaa,
Even now they are wondering, did I obey that instruction?
hivi je, niliyatia haya maelekezo?
Just to drink the water of dead person.
Yaani kunywa maji ya mtu aliyekufa,
Praise hallelujah. To sleep in the grave
kulala juu ya makaburi
because of life.
kwa sababu ya maisha.
Other things is shameful things.
Mambo mengine ni ya aibu sana.
That's why if anyone can come here to testify, if you say, okay, next Sunday is the Sunday of testimony,
Ndio maana yeyote akija hapa kushuhudia, tukasema Jumapili ijayo ni Jumapili ya kushuhudia,
everyone must tell us his background.
lazima kila mtu atuambie msingi wake
When he was finding the life.
alipokuwa akitafuta maisha.
Bwana Yesu, mtu kavaa suti. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jehovah word is mighty to save. When we start telling you the truth, what you went through,
Akianza sasa kusema ukweli wa kile alichopitia,
your face will start changing.
uso wako unaanza kubadilika.
We don't think if you have changed this person.
Hatuamini kama kweli huyu mtu amebadilika.
Do you get it?
Unaona?
But I want to assure you,
Lakini nataka nikuhakikishie, ni muhimu sana kwenye maisha yetu.
very important to our life. We should not collect God because of what we are going through.
Tusimsahihishe Mungu kwa sababu ya kile tunachokipitia.
God, he cannot be collected.
Mungu hawezi kusahihishwa.
Even the disease of Lazarus,
Hata ugonjwa aliokuwa nao Lazaro ulikuwa ni maumivu kwenye familia yake.
it was painful to his family. Why our young brother went through this?
Kwa nini mdogo wetu anapitia jambo hili?
But Jesus, he said, no, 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 no.
Lakini Yesu akawaambia hapana.
This is not from devil.
Hili halijatokea kwa shetani.
It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe alitaka kuziinua imani zenu kupitia hii changamoto.
He wanted to uplift your faith through this challenge. You can see it. So meaning, in the challenge that Lazarus was,
Kwa hiyo maana yake kwenye changamoto ambayo Lazaro alipitia, Mungu alikuwa ni mkamilifu,
God, he was perfect because he wanted to uplift the faith of others through what Lazarus went through.
kwa sababu alitaka kuinua imani ya wengine kupitia kile Lazaro alichokuwa anakipitia.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
There are some things it is painful even to explain, even to the face of people.
Kuna baadhi ya vitu vinaumiza sana hata kuelezea, hata kwenye macho ya watu.
Praise hallelujah. There are some things a human being they are doing.
Kuna vitu wanadamu wanavifanya,
Even if a person is telling you that I did it this.
hata mtu akikwambia nilifanya hivi,
Hey, why?
kwa nini?
But how can you be a teacher
Lakini unawezaje kuwa mwalimu
without going through what you teach?
pasipo kupitia kile ambacho utakifundisha?
How?
Unawezaje
We become a great teacher through
ukawa mwalimu mzuri?
our experience.
Tunakuwa walimu wazuri kupitia uzoefu wetu.
Our experience.
Uzoefu wetu, kile tulichopitia
What we went through makes us to be a perfect teacher
kinatufanya tuwe walimu wazuri
to teach the upcoming generation.
kufundisha vizazi vinavyokuja.
I think you get what I'm saying.
Nafikiri umepata anachosema.
So we should not try to collect God.
Kwa hiyo tusijaribu kumsahihisha Mungu.
The time of your success,
Wakati wa mafanikio yako upo pale pale, upo pale pale.
it is still there. It's still there. If you really trust in Christ.
Kama kweli unamwamini Kristo.
Always, I'm just inspiring the youth.
Wakati wote nimekuwa nikiwahamasisha vijana,
Because now devil is after youth.
kwa sababu kwa sasa shetani anafuatilia zaidi vijana, anafuatilia zaidi vijana kwa kumaanisha sana sana,
Is after youth. Very serious. Very serious. Because he knows those are upcoming a strong generation.
kwa sababu anajua vijana ndio kizazi imara kinachokuja.
Is after the youth.
Anawafuatilia zaidi vijana.
There. The life of the youth now,
Maisha ya vijana siku hizi hata huko vyuoni
even in university, as if they was not born from the human parent.
ni kana kwamba hawajazaliwa kwenye familia za kibinadamu, hawajazaliwa na wazazi wa kibinadamu, kwa sababu vijana
Why? Youth, it's a next power generation.
ni kizazi kijacho chenye nguvu sana.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why there's a strong battle between our parents and the children because of about God.
Ndio maana kuna vita kubwa sana kati ya wazazi na watoto kwa habari ya Mungu.
Pray and ask God help.
Omba na uombe msaada wa Mungu.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
God, he can shape a human being
Mungu anaweza kumtengeneza mwanadamu kama alivyonitengeneza mimi.
as he shaped me. He shaped me.
Alinitengeneza mimi.
I cannot explain the way he shaped me.
Siwezi kuelezea jinsi alivyonitengeneza.
If I can explain about the goodness of God,
Kama nitauelezea ukuu wa Mungu,
I cannot even finish.
siwezi hata kumaliza.
If it will be the book,
Kama itakuwa basi ni kitabu, itakuwa ni kitabu kikubwa sana.
to be a very big book. I know God, he can shape the human being.
Najua kabisa kwamba Mungu anaweza kumtengeneza mwanadamu.
He can shape the killer.
Anaweza kumtengeneza muuaji.
He can shape the thief.
Anaweza kumtengeneza mwizi.
He can shape the drug person.
Anaweza kumtengeneza mtu mlevi.
He can shape the witch doctor.
Anaweza kuwatengeneza waganga.
He can shape anybody.
Anaweza kumtengeneza mtu yeyote, kwa sababu uweza wa Mungu hauzuiliki, ni usiozuilika,
Because the ability of God is unlimited. Is unlimited. It's unlimited. He can shape any person
hauzuiliki. Anaweza kumtengeneza mtu yeyote.
that you are saying this is a very bad person. The person that you are saying this is a very bad person.
Mtu ambaye unasema huyu ni mtu mbaya sana, mbaya sana, lakini Mungu anaweza kumtengeneza huyo mtu
Bad person. But God can shape the person. And he can become sweet to the life of many generations.
na akawa mzuri kwenye maisha ya vizazi vya watu wengi.
So let us encourage our youth
Kwa hiyo acha tuwatie moyo vijana wetu
to hold God,
wamshikilie Mungu, sio
not blaming and seeing that solution of life is in another way out of God.
na kuona kwamba suluhisho la maisha liko katika njia zingine, sio nje ya Mungu.
No, no, not out of God. As I used to say, education cannot make a person to have life.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema, elimu haiwezi kumfanya mtu awe na maisha.
If education could make a person to have life,
Kama elimu ingekuwa inamfanya mtu awe na maisha,
this world could be full of the riches of the educated people.
ulimwengu huu ungekuwa umejaa.
Watu wenye mafanikio, wenye elimu. Right?
Sawa?
Wanamaliza vyuo watu 200,000, wanaajiriwa watu elfu ngapi? 5,000. You know what I'm saying? Watu wangapi? Wanamaliza watu wangapi? Wanaajiriwa watu wangapi? Other numbers? I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
Na hao wanaoajiriwa wana favor, yani wana ndugu zao ambao kwenye nini? Kwenye nafasi. Na wengine wameingia kwenye makato, yani mikataba kwamba hao wanaoandikisha tu kwenye kazi ni ma HR, this is my HR, eh? Eh? Na mbona employed, sio hivyo? Yes. Okay. Mshahara ni milioni 2. Afadhali sasa mimi nakufanyia mpango upate kazi. Lakini kila mwisho wa mwezi 400,000 au 500,000 ni ya kwangu. Because you want job,
Kwa sababu unataka kazi, utakubali.
you will accept it. This is what is going on now.
Hicho ndicho kinachoendelea siku hizi.
Utakataje? Una degree yako umeenda, upo nyumbani mwaka wa kwanza, wa pili, mtu anakuambia bwana, wewe kazi nakupa, mshahara hapo ofisini ni milioni 2, ila make sure 500,000 ni ya kwangu. Are we agree? We agree. Utakataa? Bora niende nipate hata hiyo 1.5 kuliko nikose nini? Sawa, mimi sawa, hamna shida kabisa. Na unabembeleza, hamna shida kabisa, wala utii neno. Na kazi unafanya wewe. Kuna wafanyakazi wengi makazini ni watumwa wa HR. Yaani HR kakaa pale na mshahara wake labda milioni 3 iko pale. Ana milioni nyingine kama 10 iko nini? Pembeni ya watu ambao wakawapitisha kwenye kazi. Why? Because our target is not Christ.
Kwa sababu lengo letu sio Kristo.
Our target is money.
Lengo letu ni fedha.
Fikiria tayari HR amechukua 500,000 kwenye milioni 2. Bado kama unaenda kanisani kuna sadaka. Bado shetani naye anachuma ulete. Kwenye hiyo hiyo hela. See the life that you're going to live.
Ona maisha utakayoishi.
Even the devil, he has his own money.
Hata shetani ana fedha yake hapo hapo.
Kwenye hiyo shilingi ngapi? 1, 2 million. HR 500,000, serikali wana hela yao, si ndio hivyo? Wa nini? Wana pesa yao. Haya, Mungu kawaida ana pesa nini? Ana pesa yake iko pale. Praise God, hallelujah. Yes. Baada ya hapo tena bado shetani pia ana nini? Ana pesa yake iko pale, imekaa naye. Chuma ulete. Iko pale. Unabaki na shilingi ngapi kama sio buku? So you're complaining, I'm just working but I don't see my life. How can you see your life?
Kwa hiyo unalalamika kwamba napoteza, sioni maisha yangu.
Be full in him and don't collect God.
Uwe ndani yake na usimsahihishe Mungu.
If you are going through any challenge,
Kama unapitia changamoto yoyote, niko hapa nikwambie, kuna njia iko mbele yako.
I'm here to tell you there is a way front of you. Don't say where I wrong.
Usiseme nimekosea wapi.
No.
Hapana.
We don't go through circumstance because of wrong.
Hatupitii hali fulani fulani kwa sababu ya makosa.
What is wrong? Lazarus.
Lazaro yeye alikosea wapi?
What is wrong?
Alikosea wapi Lazaro?
That's a question.
Hilo ni swali.
You cannot ask help
Huwezi kuomba msaada kama unatafuta tafuta makosa yangu yako wapi.
if you find where I'm wrong. Lazarus, he was in pain.
Lazaro alikuwa kwenye maumivu.
He was in pain.
Alikuwa kwenye maumivu.
But he did not find his wrong.
Lakini hakutafuta makosa yake.
His sisters, they asked help.
Dada zake waliomba msaada.
They were crying.
Walikuwa wanalia.
He said, Jesus, don't cry.
Yesu akasema, Msilie.
This what is going through.
Hichi anachopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It is for God's glory. The book of Romans there. The book of Romans there.
Kitabu cha Warumi.
If you're there, chapter 9. Chapter 9 verse 11. Just 17.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa 17. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili ili nionyeshe nguvu zangu kwako.
Do you get it?
Jina langu likatangazwe katika nchi yote.
Do you get it? So it is God himself. He raised what? The Pharaoh.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye aliyemuinua Farao.
And he said, for the purpose,
Na akasema ni kwa ajili ya kusudi hili.
I want my name to be glorified.
Nahitaji jina langu litukuzwe.
Wewe uko busy. Miungu ya Farao naitandika, my dear.
Mpendwa,
Kuna miungu yenu tumeiacha hapa. Imekushinda. Sembuse ya Farao. Mwambie Farao nimeokoka. Sita. Where do you went to Misri? Ulikuwa Misri ya wapi wewe? Wewe umetokea Mbeya ni Mnyakyusa. Una mizimu kina Gwamaka, si mwa Gwama, si mwanani, si mwa Karinga, si mwanani. Unang'ang'ana na mizimu ya Misri ambayo ya nyumbani tu inakusumbua. Wewe ni Mhaya, una mizimu ya Bukoba huko. Hiyo tunakusumbua. Inakuchachafya wewe huko. Mwambie Farao, napiga mizimu ya Misri, naipiga mizimu ya Misri. Na, my dear. Wakati mizimu tu akina Kashubururu huko inakusumbua. Yes, disturbing. You are causing as a problem. Hapo you are singing, Mwambie Farao.
Na unaimba.
But you don't tell your grandmother there or your grandfather.
Lakini uambii babu zako kule au bibi zako.
Ene uiambii mizimu maybe ya babu zako. Uiambii hiyo. Uko busy na Farao wakati Farao ishamaliza shughuli yake tayari. Saizi kuna mizimu ya kina Kashubururu si nini iko huko. Pambana nayo hiyo. Ndio iambie, ninakuambia mizimu wakina Kashubururu nimerele sitarudi huko Bukoba. Na ukisema urudi Bukoba usirudi kweli. Hauwezi kuimba kwa sababu unajua utarudi. Unajua utarudi. Wana wa Israeli walipoimba kwa habari hawarudi Misri, hawakurudi. Ila wewe huwezi kujichanganya kwamba waambie kina Kashubururu mizimu yao sio mababu, waambie sirudi tena Bukoba. My dear, utarudi. Huwezi kusema hivyo. Yaani ukiambiwa hapa mwambie Farao utabeba mpaka kiti. Lakini tukisema jamani, jamani upande wako kabila gani nyinyi? Ni watu wa wapi? Kwani kuna ancestors? Yes. Tuanze kuiambia hiyo. Kila mtu aseme. Huwezi. Hata watu wa Moshi huwezi kusema. Mwambie mzee Swai nimeokoka sitarudi. Atasema utakuja hapa. Hapa utakuja.
Sitarudi tena Moshi, naenda mbinguni. Huwezi. Tasema hapo utakuja. Utashangaa kikao papa, kikao cha ndugu cha familia, tunakutenga. Uliimba kanisani. Anza kuomba rehema. I've never seen the person ambaye anaimba kwa habari ya huko alikozaliwa kwenye mizimu ya kwao kwamba hatarudi tena. I've never seen that person.
Sijawahi kumuona mtu kama hiyo, kama huyu.
But I'm seeing people singing about Misri,
Lakini nawasikia tu watu wakiimba habari za Misri.
ambako ni wana wa Israeli walikuwepo pale. Us, sisi sio wana wa Israeli, us we are child of God. Two things different.
Ni vitu viwili tofauti.
Israel was a nation.
Israeli ilikuwa ni taifa, watu.
People. Are we together? Us, we are sons of God
Sisi ni wana wa Mungu kupitia Kristo Yesu.
through Christ Jesus. So we are sons of what? Of God.
Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu.
So we are not born from the womb,
Kwa hiyo hatukuzaliwa kwenye tumbo la Yakobo.
from the womb of Jacob. We are born from the womb of Jesus.
Tulizaliwa kwenye tumbo la Yesu.
Why they deny Jesus?
Kwa nini walimkataa Yesu?
Because in the womb of Jesus, us people, we are there inside.
Kwa sababu ndani ya tumbo la Yesu sisi watu tulikuwa mle ndani.
Praise God, hallelujah. So it's very important to our life.
Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu.
God, he cannot be collected.
Mungu hawezi kusahihishwa.
Ask help
Omba msaada kwenye hali, kwenye changamoto.
in circumstance, in challenge. Ask God help, and God is faithful.
Omba msaada wa Mungu. Na Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Ask God help
Omba msaada wa Mungu kwenye kila kitu,
in everything, because God, he is faithful.
kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ndiye msaada wetu kwenye hali zote.
And he is our helper in every circumstance. You may not pray.
Unaweza usiombe, mwambie Mungu tu, Baba,
Just tell God, Father, in the name of Jesus Christ, I am going through this, and you know what I'm going through.
katika jina la Yesu Kristo napitia hili, na wewe unajua nachokipitia.
I'm asking your help.
Naomba msaada wako, nisaidie Yesu, kwa sababu wewe ndiye msaada wangu.
Help me, Jesus, because you are my help.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.